Na ushauri wangu kutokana na swali ambalo naulizwaga. Mara nyingi utakuta mdada anauliza kwamba hivi nitafanyaje ili niweze kumshika mwanaume vizuri? Yaani nipe mbinu za kumshika mwanaume vizuri, sijui nimuonyeshe nini, nimuonyeshe nini. My dear, kuna wakati swala la tendo sio kitu ambacho kinaweza kikamshika mwanaume. Yaani tendo haliwezi likamsababisha mwanaume akakung'ang'ania. Imagine binti ana miaka 23, 24 ama 25. Ana date na mbaba ama mkaka ana miaka 30, mbaba ana miaka 40 ama 55. Mbaba huyu wewe sio mwanamke wake wa kwanza, ameshapita na wanawake wengi, kwa maana ameshaona vitu vingi sana kwenye mahusiano. Yaani kila aina ya uchafu yeye ameshauona mpaka kufikia kwenye hiyo miaka yake 40. Sasa wewe binti una miaka 25, unataka ujue jinsi gani ya kumshika huyo bwana mkiwa kimapenzi. Utapoteza muda. Utapoteza muda. Hakikisha kama unataka kumshika huyo mwanaume vizuri, huyo mwanaume umshike vizuri. Kuwa na busara, kuwa na hekima, kwa sababu ni kitu ambacho ngumu sana kupatikana kwa watu. Alafu mpe amani ya moyo, alafu mpe amani ya akili ama utulivu wa akili. Hapo unaweza ukamshika mwanaume, kwa sababu yani kubadilisha staili, sijui kukata viuno, sijui kufanya hivi na hivi, haiwezi wakati mwingine kumshika mwanaume. Mwanaume ana miaka 30, wewe una miaka 25, ndio mahusiano yako ya kwanza. Unataka utumie nguvu nyingi kumshika mwanaume kwenye tendo kitandani. Amepita na wangapi? Huko alikopita kote unadhani hajaona watu ambao wako bora sana kwenye swala zima la tendo? Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano na washauri kama mwanamke mwenzenu, jitahidi sana kumpatia mwanaume amani ya akili, amani ya moyo, hekima na busara. Hivi ndio vitu ambavyo vina gharama sana mwanaume kuvipata kwa mwanamke, na uwaga kama ni dhahabu kupatikana hivi vitu kwa mwanamke.